Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's me again Ibra Jemani hapa. Okay, Ibrahim, leo nitazungumzia kuhusiana na kitu kinachoitwa Pocket Option. Mara nyingi sana nahisi watu wengi mshakutana na kitu kama hicho ama mshakutana na application kama hiyo. Pocket Option naweza kusema kwamba ni sehemu ambapo watu wanatumia kwenda kutrade na masuala ya cryptocurrency, mambo ya forex. Sasa ni broker ambaye sasa hivi ni broker ambaye anatumiwa na watu wengi. Kuna Pocket Option, kuna Expert Option, alafu pia kuna Deriv, ziko application nyingi sana kwenye upande wa forex ambapo kwenye upande wa brokers ambazo zinatumika vizuri. Sasa katika group langu mimi leo nitakufundisha namna gani ya kuitengeneza akaunti yako ya Pocket Option, namna ya kuitengeneza akaunti yako ya Pocket Option mpaka kuwa verified. Iko hivi, ukiingia kwenye upande wa Play Store, ukiingia Play Store ukaandika Pocket Option itakuja hivi Pocket Option hii ya kwanza Microfinance, hii hapa ya kwanza kabisa, na hii si mnaielewa, hii hapa ya kwanza kabisa, hii hapa hiyo Pocket Option. Hiyo ndo tunaitumia sisi, hiyo ndo broker ambaye tunaenda ziko nyingi, lakini hiyo ya kwanza ndo asilimia kubwa tunaitumia sisi, sawa. Sasa ukisha download hiyo application ikakuandikia open, utaifungua. Lakini kama hiyo application inaweza kuwa hauna, utaingia kwenye upande wa Chrome, hapa hichi kitu hiki Google Chrome, utaifungua Google Chrome. Kisha ifungua hapa kwenye kusearch utaandika Pocket Option, utaandika kama hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kuiandika kama hivi, utaweza kufanyeje? Kusearch. Si umeelewa? Ukishaandika hivi utaweza kufanyeje? Kusearch hivi, utaweza kusearch. Sasa baada ya kuwa tumeshaandika Pocket Option hivyo, tutagusa pale kuandikwa tuweze kuisearch. Okay, itakuja hivi. Kwa ile ya kwanza kabisa Pocket Option, ile ya kwanza nikasema kwamba ile ambayo ni ya kwanza hii hapa ndio sisi tunadili nayo. Kwa hiyo tutaigusa ile Pocket Option kwa namna hiyo. Kwa tukishapagusa itakuja hivi. Kwa mara ya kwanza wewe ambaye unakuwa unajisajili kwenye Pocket Option katika application hiyo ama katika upande wa link ya website utakuta vitu hivi. Sawa? Kitu cha kwanza utakachokikuta, yes, utakuta pameandikiwa registrations, alafu kuna sehemu imeandikwa start in one click, alafu andikwa login. Kwa kuwa wewe ni mara yako ya kwanza kufungua ama ni mara yako ya kwanza kutaka kutengeneza account, hivyo vyote utaachana navyo, utagusa palikoandikwa registrations hapa. Kwa hiyo hapa naweza kusema kwamba nafundisha namna wewe kuweza kutengeneza account yako kwanza ya Pocket Option. Sawa. Ukishapagusa palikoandikwa registrations hapa hapa, let's say nimepagusa. Yes, nikishapagusa utakuta hivi, kuna hizi hapo options. Kuna option ya kwanza, kuna option ya pili, kuna option ya tatu, pia kuna option ya mwisho ambayo ni hii hapa iko kwenye katiki. Sasa option ya kwanza naweza nikasema option ya kwanza ambayo ni hii hapa. Hapo kama wewe ni mara yako ya kwanza kujitengenezea account, utatakiwa uweke email yako. Kwa nini unaweka email? Email inatumika sana kutunza taarifa zako, maybe password zako, ama kuweza kupata notification endapo utakuwa umeweza kufanya kitu ambacho maybe kimekufanya ukaweza kia sasa kutumia email kuweza kurecover, maybe kurecover password, kutunza historia yako, kupokea meseji ambayo inatoka kwenye upande wa Pocket Option. Kwa hapo unatakiwa uweke email ambayo ni sahihi ya upande wako. Nazungumzia hapa kwenye upande wa email. Hapa utaweka email kama nani nani bin fulani @gmail.com, hiyo utaiweka hapo. Alafu sehemu ya pili inayofuata ni sehemu ya password. Sasa hapo kwenye password sasa unatakiwa uweke password ambayo iko very strong, ambayo hiyo password hautokuja kuisahau hata siku moja, ama endapo utakuwa umeisahau utakutakiwa kuandika pembeni ili kusudi siku ukiweza kusahau password yako uweze kuikumbuka kwa ambapo utakuwa umeiandika, naweza nikasema hivyo. Alafu option ya mwisho hii, na option ya mwisho inakuwa sio ya lazima kama hauna. Kuna kitu inaitwa promo code. Hii hapa kama hauna sio lazima kuweka pesa, yani hiyo sio lazima, lakini kama watakulazimisha. Hiyo nitakuwekea kwenye upande wa video chini kwenye description. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yangu ya Bongo Information Technology, na kuomba uchukue nafasi hii hapa kuweza kusubscribe video yetu na kuendelea na mambo mengine. Video kama hizi usio zinafanyaje, usio zinakukosa. Sasa option ya mwisho pia ukishaanza kuweka kila kitu hapo ni hii hapa kwenye kadoti, utagusa tiki, maybe nitafanya hapa hivyo, sio umeelewa? Kwa katika ukishafanya vyote, kama ukishafanya vyote hivyo, utamalizia neno ambalo limeandikwa sign up. Si umeelewa? Utamalizia neno ambalo limeandikwa sign up. Kwa ukishatengeneza account utaandika palikoandikwa sign up. Maybe mfano mimi hapa nataka nitengeneze account for real. Haya, nifanye hivi, nataka nitengeneze. Unaona kama hivi, mimi hapo tayari nishajaza taarifa, nishaweka email kama mnavyoiona, nimeificha ili kusudi namna gani, sinaelewa. Kwa hiyo na wewe utaweka email yako ya mfano huo, alafu nitaweka password yangu. Nimeficha email yangu ndugu zangu kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kaiona hiyo email na wakaanza kuhack. Kwa ni vyema sana email ikawa ni moja kati ya sehemu yako wewe ya kuficha email. Ni kitu ambacho yani email nakasema kwamba email narudia tena, yani email ni kitu ambacho ni cha muhimu katika simu yako. Kwa hiyo hutakiwi mtu yoyote aweze kuijua. Endapo akijua afu akata, ni rahisi sana kuweza kukuharibia mawasiliano yako. Kwa upande wa pili nimeweka password na pia nimegusa palikoandikwa alama ya blue. Kwa hiyo nikishamaliza vyote kufanya vyote hivyo, nitagusa palikoandikwa sign up hapa hivi, ndo nitapokwenda kufanyaje kupagusa. Kama mnavyoona akaunti yangu ya Pocket ama akaunti yako ya Pocket Option ikiwa umefikia katika sehemu kama hii hapa, itakuwa ndio sehemu yako ya mwisho, ama sio sehemu yako ya mwisho. Hapo utakuwa umeweza kufaulu zoezi la kwanza katika upande wa kuweza kutengeneza akaunti ya Pocket Option. Kwa Pocket Option hapo hivi imeweza kufanyeje? Imeweza kutengenezwa. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza akaunti namna hii hapo. So katika upande wa Pocket Option kuna aina tatu za katika utengenezaji wa account. Hii hapa ni account ni aina moja yani ya utengenezaji ambao umeweza kuiverify, yani kutengeneza account ila bado hujaweza kuverify account yako. Kwa kuna kitu kinacho kuverify. Kwa ukishamaliza kutengeneza account kama hivi, unatakiwa uende kwa verify account yako ili uweze kuwa registered kabisa. Na vigezo gani unatakiwa uviwe navyo? Kwanza kabisa hakikisha una kadi ya mpiga kura ama namba ya NIDA yenye picha yako kabisa, ama leseni ya udereva yenye picha ya kwako. Sawa? So ukishamaliza kufanya kila kitu hivyo, utagusa palipoandikwa start, na hisi unapaona, utapagusa. Ukishapagusa utakuta ndani ipo hivi, na hisi ukishakutana na tangazo kama ile hapa. Kwa ndani ya Pocket Option huwa pako hivi. Sawa? Pocket Option ndani yake huwa pako hivi. Hizo nyingine jaribuni kuepuka nazo. Pocket ndani iko hivi. Sasa ukishakuta hivi kuna kitu, kuna kinaitwa kuna kitu fulani hichi hapa juu. Hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ujue. So ile hapo unaenda kugusa ili uende ukaverify account yako. Ikumbukwe hii video inalenga kwa watu ambao bado hawajajua namna ya kujisajili na namna ya kutengeneza account zao ziwe verified, si ndio? Kwa hiyo nikishapagusa kwenye kichwa ka mtu, na maanisha nikishagusa kwenye kichwa cha mtu ambacho ni hichi hapa, napagusa na imani mnaona. Kwa hiyo mnakuta hivi sijaweka hela yoyote wala nini. Mnaona kabisa kwamba sijaweka hela yoyote. Naweza nikasema kila kitu kipo hapo hivi, balance kimya kabisa. Sawa. Sasa kuna kitu kinaitwa profile. Hichi kitu hapo ndo unapoenda kutengenezea account yako iwe verified. Kwa kama hujatengeneza hiyo account hauwezi kutengeneza pesa. Yaani kama hujaweza kuverify account yako, hata ufanyeje hauwezi kutengeneza chochote. Hata ukiweka pesa hutoweza kutengeneza chochote. Kwa lazima uweze kutengeneza account yako iwe verified. So nitagusa pale kuandikwa profile kama hivyo. Nikishapagusa tena nitarudia kugusa tena palipoandikwa profile mara ya pili, ambapo ni hiyo, nitapagusa tena. Ukishapagusa ita load hivi. Sasa ikisha load hivi inakuonyesha kila kitu. Hapa tuwe makini sasa hapa.
First name hapa ambako pako empty hapa, utatakiwa uweke jina la kwanza la kwenye kitambulisho chako, yaani jina la kwanza la kwenye kitambulisho chako, jina la mwisho la kwenye kitambulisho chako, alafu tena utaverify email yako, utaweka namba yako ya simu hapo, alafu utaweka mwaka wa kuzaliwa ambao unaendana na kwenye kitambulisho chako, alafu ukishamaliza kila kitu sawa, ukishamaliza kila kitu maybe ukisha verify tu, ukisha verify hii hapa email hapa, huwa kuna kitu kinabadilika. Naweza nikasema hapa kuna kitu kinabadilika. Sasa hapo huwa ukishaweza kuverify hapa email yako panabadilika, then utachagua nchi ambayo ni ya kwako ya Tanzania, and then utachagua national ID ambapo ni kitambulisho cha mpiga kura cha taifa ama kitambulisho cha taifa ama naweza kusema ni NIDA. Vyote utavifanya sawa. Ukishafanya kila kitu pale, kuna maelekezo utapewa, maybe kwa ambao ujue nikukuelezea kiufupi. Ukishaweka nchi yako ukachagua kadi ya mpiga kura, kadi ya yoyote ambayo unayo ya taifa, maybe leseni ama unayo maybe unaweza ukawa na leseni ama NIDA ama kadi ya mpiga kura. Kama vyote utakuwa navyo, utachagua kimoja wapo ambacho uko nacho wewe mwenyewe sawa. Ukishamaliza kukichagua kile kitambulisho, ni utakipiga picha ya mbele pale, watakuwa nakuuliza kama piga picha ya mbele ya kitambulisho. Hakikisha kitambulisho kiwe kina maneno mazuri na yanaonekana yanasomeka. Kwa hiyo utakipiga picha ya mbele, then watakwambia kipige nyuma. Ukishamaliza kupiga nyuma, alafu wewe kamera itakayofuata ama picha ya mwisho itakuwa ni picha ya wewe kuwa kujiwekea, yani ni picha ya mwisho wewe kujipiga selfie na kuweza kuverify uso wako. Kwa uso wako utaweza kuverify ili waamini, je, huyo aliyepo kwenye kitambulisho ni wewe kweli? Sasa ukishamaliza utasubiri ndani ya dakika 2 tu. Dakika 2 sio nyingi, akaunti yako itakuwa well verified. Na ikisha kuwa verified, haya maneno yote hautoyakuta ambayo unayaona hapa yote. Haya hautoweza kuyakuta. Utakuta pameandikwa verified. Sasa ukiangalia huku kwenye upande hapa patakuwa pameandikwa verified. Unaona kwa mfano hii hapa stranger hapa ni mwanzoni. Sawa? Sasa ukisha verify account yako itapanda gap, itaenda kwa juu kidogo, na ukisha deposit itapanda juu kidogo. Sasa ndio hivyo. Sasa ikumbuke mara ya mwisho kwamba hii hapa ni video ambayo inakufundisha namna gani ya kuweza kuverify account yako ya Pocket Option. Sawa. Ngoja nikuoneshe mfano wa mtu ambaye ameweza kuverify account yake ili tuende sawa. Kwa mtu ambaye nimemtumia na ameweza kuverify account yake. Okay. Kwa mtu ambaye ameweza kuverify account yake ndo kama huyu hapo mnavyomuona. Alinitumia screenshot kwamba hiyo status imeweza ku be verified, namba ya simu ili verified, tarehe ya kuzaliwa, password yake, document zake. Ukiangalia status iko verified, local ID, document type alichagua. Alafu ukiangalia kila kitu ameweza, backside, picha ya mbele aliweza kuverify na picha ya mwisho pia aliweza kuverify. Sasa ni wewe ambaye bado, kama bado utaweza kugusa link nimekuwekea upande wa Pocket Option ndani ya hii video, chini kidogo kwenye description kuna maelezo. Utachukua hiyo video na then utaanza kuitumia katika utengenezaji wa akaunti yako. Na naweza nikasema kitu kingine kitakachofuata kwenye upande wa Pocket Option nitafundisha namna gani ya kuweza kutumia signal ambazo nazifundisha. Ikumbuke sana kwamba kuna signal ambazo zinapostiwa, zile signal zinatumika. Sasa hapo ni namna ya kutengeneza akaunti yako. Kwa video bado video mbili, na video ya kwanza itakuwa inahusu namna gani ya kutumia signal, namna gani ya kutumia bonus. Ukumbuke kuna bonus iko hapa, kuna bonus ambayo hii hapa, hii ni demo, hii ni sehemu ya kutradia, kujifunza. Sasa hapa sito trade, nitakufundisha baadaye video itakayofuata. Simu yangu ina 1%, muda si mrefu itazimika. Si mnaona?